Tunashukuru Mungu, kila siku nazidi kupiga step kubwa. Na hicho ndo kitu kikubwa, hamna kitu kingine. Haijalishi umeachana na nani na nani. Yaani unachoangalia ni ile main point kwamba unaendelea. Umeelewa? Yeah. Kwa upande wangu mimi naona naendelea
Kabisa.
vizuri tu.
Hakuna ulichoacha nyuma.
Hamna nilichoacha, mimi nimeacha, mimi huwaga sirudi nyuma.
Kabisa.
Yaani nikishapiga step moja mbele siangalii tena nyuma. Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa vinabaki kama history kwamba kilikuwepo. Tofauti lazima uwepo, utofauti wa kimaisha, utofauti wa kila kitu. Kwa sababu na nachoweza kusema kwamba ni kwamba yani nimekuwa mara mbili ya yule niliyekuwa pale. Kwa hiyo sasa kwa nini usimshukuru Mungu na kusema kwamba nimeendelea? Unajua ukiendelea sema kwamba nimeendelea. Na mimi siwezi kuwaficha watu kwamba watu wenyewe wanaona ni kweli nimeendelea. Mimi kwenye show siendagi endagi. Hata kipindi niko naye show zake nyingi nilikuwa siendi. Hata wasanii naofanya nao kazi sasa hivi siendagi mimi kwenye show hivyo. Yaani mimi kazi yangu inaishiaga studio. Sasa inategemea na situation, kama umeenda sehemu labda umewakuta hao itabidi wasalimie. Kama amenikuta hatuna tatizo. Mimi unajua always naangalia ni kitu gani kinaweza kikaenda kwenye jamii kikapendwa. Sijui unanielewa hicho kitu. Kwa sababu kuimba ni watu wengi wanaimba. Watu kibao wanaimba. Lakini je, mtu anaimba pia anaweza akapata hit song au anaweza akafanya wimbo wa kusikiliza au anaweza akafanya nini? Kwa sababu kuna tofauti ya hit song na wimbo wa kusikiliza. Kwa hiyo mimi nilichoona nilipopima grade ya kitu ambacho mimi nakihitaji kimefanyika, kazi sina budi kufanya naye kazi. Dogo niko naye kabla ya drama zake hizi zote zote. Mimi namjua kitambo tu. So kwamba alikuja studio tayari akiwa yuko Harmorapa watu wanamjua, hapana. Ni zamani sana. Toka Free Nation. Kitambo, yani ni kitambo. Na alivyokuja mara ya kwanza ana nyimbo kabla ya hiyo ujue. Kabla hiyo ya Kiboko ya Mabisho. Alivyokuja mara ya kwanza alikuja kama mteja tu ambaye amekuja kurekodi. Maendeleo, akalipia hela yake. Ana nyimbo nyingine nilimfanyaga mimi Free Nation kabla ya ile. Kila mtu ana njia zake za kutoka kwenye maisha. Hatuwezi tu kutoka katika kuchimba madini. Na sio kila mtu anaweza kutoka katika uproducer au kila mtu anaweza kutoka katika kuimba. Kwa hiyo kila mtu ana njia yake ya kutoka katika maisha. Inategemea tu umetoka kwa design gani. Kuna watu wanatoka wanaiba. Yaani mtu mwingine anatoka kwa mabaya, mwingine anatoka kwa mazuri. Kwa hiyo anachokifanya Harmorapa ni, yani siwezi kusema kwamba ni kibaya kwa sababu wenyewe wanaomponda ndo wao wanaopokea vitu vyake ambavyo wanavifanya. Sasa tunafanyaje? Pia kuna watu wengine ambao wanafanya vizuri lakini pia wanapondwa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, sio vya kuvifuatilia sana. Yeye profesa alikuwa anamjua, mimi nilikuwa na profesa, Harmorapa ndo akaja. Profesa alikuwa anamwambia amuimbie anipe. Kwa wakati anamuimbia mimi ndo nikawa namrekodi. Mambo ya kawaida tu tokea studio, kama unaweza kuweka live video huko studio, huko na nani na nani wanapeana burudani. Yaani vitu vya kawaida tu. Cha kwanza mimi naangalia mood yangu, nimeamkaje? Je, mood yangu inanielekeza kufanya nini? Yaani sikaagi nje ya mood yangu, wala msanii yote hawezi kuja kunitoa nje ya mood yangu. Kwa hiyo ndo maana mara nyingi hits zangu nyingi mimi naanza kutengeneza beat. Then msanii yeah. Kwa mara nyingi mimi naangaliaga mood yangu nimeamkaje. Leo naweza nikaamka na mzuko wa kutengeneza muziki fulani, naweza nikaamka na mzuko wa kutengeneza muziki fulani. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ninachokiangalia. Huwa sijiforce kufanya kazi. Kama nikiona mood yangu inakataa, kuna maproducer ambao yeye yuko tayari kufanya kazi hata akiwa hana mood. So hawezi kupata kile kitu ambacho yeye mwenyewe pia anakihitaji. Unajua wimbo unapofanya inatakiwa mwenyewe kwanza ufeel ule wimbo. Je, kile kitu ulichokuwa unakiimagine kukifanya kimefikia katika asilimia ngapi? Mimi kisipofika 100% huwa hata hiyo kazi yenyewe sitoi. Hata kama nimetengeneza beat ambayo naona mwenyewe roho yangu haijaridhika, hata msanii simsikilizishi hiyo beat. Na mpaka nikiplay ujue mwenyewe tayari nimeshaiamini hii hapa ni kali. Napenda sana muziki yenye melody nzuri, hata nikiwa nasikiliza nyimbo za nje maybe. So mpenzi sana wa nyimbo za nje kwa sababu kuna kodi zetu za Bongo Flava na kodi za mziki wa nje inakuwa tofauti. Lakini pia mziki wa nje nasikiliza nyimbo ambazo zinaweza zikawashika hata Waswahili ambaye yuko Mbagala sijui wapi, lakini akasikiliza nyimbo ya Rihanna, ya Jay-Z au ya nani, ya 50 Cent na akaielewa. Ndio nyimbo ambazo waga nasikiliza mara nyingi. Yaani nimeanza kuzisikiliza kitambo mpaka kesho nasikiliza, hata nikitembea Kwenye gari, sehemu yote nasikiliza ngoma za majani, nasikiliza, yani nasikiliza mziki mwingi, lakini mara nyingi ngoma za majani huwa nasikiliza za kitambo. Mambo makubwa kiufupi, bado tunafanya sound check, yani show kamili inakuja, kwa sababu kazi ziko nyingi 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 nyingi, na imani watu watazifurahia, watazipokea vizuri. Cha msingi tuombe uzima, mambo yazidi kuendelea, ila kazi ziko nyingi sana. Project produce ngoma moja ni milioni 1 ya msanii mdogo 600,000, ila kwa msanii ambaye tayari ni milioni 1. Inategemea, ile ni biashara, tunaweza tukabagain vyovyote. Kuna change for change, kwa hiyo tunaweza tukaifanya biashara yetu kivyovyote, ili mradi tu tuone tu matokeo ya mbele inaweza kutulipa au ikaturudisha nyuma. Kama inaturudisha nyuma, si hatuwezi kudili na hiyo biashara. Yeah. By the way, producer yoyote, huwezi kuwa producer mzuri kama au uimbi. Yaani wewe unawezaje kumwambia mtu aimbe vizuri wakati wewe hujui kuimba? Nini meaning? Yaani mpaka unapiga melody ya beat na kila kitu, utashindwaje kujua kuimba? Inakuwa uongo. Producer wote lazima ajue kuimba. Sema ndo hivyo, waga na si hatutoi nyimbo zetu. Ndio maana unakuta hata kuna baadhi ya nyimbo kuna sauti tunaingiza. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, supporting vocals zile. Yaani producer wote lazima ujue hicho kitu, lazima ujue kuimba. Kitu kikubwa kwamba Touch Sound ipo, Mr. T Touch yupo, kuna producer wangu mwingine pia anaitwa Makodi, nimemsaini pale na yeye yupo anaendelea kushindua. Kwa hiyo si tunachohakikisha ni kuyaburudisha masikio yao everywhere, yaani hatutawaangusha kiufupi. Bado tunaendelea kufanya kazi kubwa zaidi na zaidi ya hizi ambazo tumezifanya.